Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, mahala pekee unapopata taarifa mbalimbali za kimichezo zinazojiri kitaifa na hata kimataifa. Kwa siku ya leo mitandaoni, gumzo kubwa ni kuhusiana na afisa habari wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ambaye amehojiwa katika moja ya chombo cha habari na kusema kwamba yeye muda wote alikuwa na fake, yeye sio Simba, yeye ni Yanga. Nikinukuu Haji Manara alisema kuwa kwenye maisha yake hajawahi kuwa Simba, yeye ni Yanga, na kama kuna ukubwa aliwahi kuwaaminisha wanasimba wanao, huenda alikuwa amelewa. Na kitu kimoja ambacho pia kimezungumziwa ama kimezua mtafaruku ni kuhusiana na yale makombe ambayo Haji Manara aliwahi kusema kwamba Simba ina makombe mengi kuliko Yanga. Mchanganuo wake uko hivi. Tanzania Premier League ama ligi kuu Tanzania bara, Yanga ina makombe 27, Simba ina makombe 22. Wakati huo huo Azam Sports Federation Cup, Yanga ina kombe moja, wakati huo huo Simba ina makombe mawili. Katika michuano ya ngao ya jamii ama ngao ya hisani, Simba inaongoza kwa kuwa na makombe 6 na Yanga ina makombe 5. Mapinduzi, Simba inayo mawili, Yanga inayo matatu. Kagame, Simba inayo 6, wakati huo Yanga inayo 5. Muungano, Simba inayo 5, wakati Yanga inayo makombe 6. Tusker ama ile maarufu Hedex, Simba ina makombe 4 wakati Yanga ina makombe mawili. Mtani Jembe, Simba inayo mawili wakati Yanga hawana kitu. Na jumla ya mchanganuo huo, Yanga ina jumla ya makombe 48 na Simba ina jumla ya makombe 51. Na hayo aliwahi kuyasema Haji Sunday Manara, lakini hivi sasa Haji Manara amesema kwamba hayo yalikuwa ni feki, lakini pia amesema kuwa kuna mataji ambayo hayatajwi kama vile AICC Cup, RTD Cup na Jengo Cup, na amesisitiza makombe mengi yasiyo rasmi Yanga Sport Club wamebeba mengi mno. Ukichunguza kuna mataji mengi sana yasiyo rasmi yaliwahi kuchezwa hapa nchini, kwa mfano pia Bima Cup mwaka 1971. Shida iliyopo ni data ama takwimu za hayo mashindano yote ambayo yaliwahi kuchezwa katika kipindi cha nyuma. Na hayo ndio amewahi kuyasema ama ameyasema Haji Sunday Manara akiwa anahojiwa na kusema kwamba kwa hivi sasa hataki kuzungumza chochote kuhusiana na Simba. Hivi sasa ameegemea ama yupo katika upande wa Yanga na yeye muda wote ni Yanga. Ipi ama yapi maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa? Na wewe mwenyewe unaweza kutoa maoni haya kupitia ukurasa wa Global TV Online wa Instagram, lakini pia hapa dondosha comment yako. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.